Pande zote mbili, wadada na wandugu, kama wewe ni kiongozi na uko pamoja nasi. Sijui kama nimeeleweka na nyinyi. Ikiwa ni kiongozi wa wadada, tafadhali simameni na muniletee Mama Miriam. Nataka Mama Wambui muniletee mke wa mchungaji. Jioni tu mke wa mchungaji. Ninajua askofu wetu ni mwenye mbio na atakimbia kwa sababu ya muda. Hawa ndio viongozi ambao ni wengi ambao hawakufika. Kwa mfano mimi nimetoka sehemu za Kuresoi North, ubali sana huko mwisho. Bwana asifiwe. Hawa wengine sitaki wanene, maana tumefunzwa. Nataka kuwapa kipasa sauti kujitaja jina peke yake. Aha. Nataka wachungaji hawa wainue mikono tu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Si tuwapigie makofi Pastor Mbovu tafadhali. Huyu pia hakuinua, sijui mtamsaidia. Yeye mwanangu katika kanisa ambalo ninaongoza, yeye ni pasta wangu mdogo na ninamheshimu kwa sababu boma bila njau si boma kamilifu. Naomba wadada hawa viongozi wainulie, muinue mikono yetu, ishara ya kuonyesha kulisha Mama Miriam. Naomba watoto wa Ekamais, kwa sababu kuna kitu tunafanya. Vile mnatuona, askofu tafadhali utasimama mahali huko tu, sija kuruhusu kuja kuhubiri. Kuna kitu tunachukua. Watoto wa Ekamais, kama mko karibu, njooni, njooni wote. Vijana wanaweza kuja upande wetu, wasichana waende kwa mamu. Aha, jumuikeni na kundi la wachungaji rafiki ya baba zenu. Kisha chukua uniambie. Chukua askofu upande huu. Okay, thank you. Kuanzia dakika hii, kabla naomba tuketi. Share ready, Mama Miriam ako mikononi mwenu kuanzia dakika hii mpaka wakati tutakapomalizia huko. Sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linanifundisha tenda wema upate.